Wa ila adin akhahum Huda. Baada ya kutajiwa habari za Nabii Nuhu alayhi salam na watu wake mpaka kufikia kuangamizwa kwao, Allah anatuletea habari ya mtume aliyefuata baada ya Nuhu. Anasema wa ila adin, na kwa kabila la Adi tuliwapelekea akhahum, ndugu yao Huda, alikuwa anaitwa Hudi. Mtume aliyefuata baada ya Nuhu alayhi salam alikuwa ni Nabii Hudi. Hudi alikuwa anaitwa Hudi bin Abdullah al-Us Baras. Hudi bin Abdullah Baras min auladi Sam, ni katika watoto wa huyu Baras ni katika watoto wa Sam, na Sam tuliona kule nyuma ni katika watoto wa Nabii Nuhu alayhi salam. Na katika mtume huyu alipelekwa kwa kabila linaitwa Adi. Adi si mtu anaitwa Adi. Adi ni kabila ambalo ni watoto wa Irama. Adi bin Irama bin Us bin Sam, wote wameungana kule kwa Sam na mwisho wanaingia kwa Nuhu. Haulai hum adul ula, hawa ndio Adi wa kwanza. Maana Adi wako aina mbili, kuna wa kwanza na wa pili. Hawa wanaozungumzwa hapa ni wale Adi wa kwanza kabisa. Kuna Adi mwingine ambaye anatokana na kizazi cha hawa walizaa mtoto pia anaitwa Adi, ambao watakuja kuonekanwa huko mbele inshallah. Wakad kanat masakinuhum, na hawa walikuwa wanaishi katikati baina Omani wa Hadhramaut. Nchi yao walikuwa wanaishi katikati baina ya Oman na Hadhramaut, yani Yaman. Pale katikati ndipo ambapo walikuwa wanaishi. Sehemu inaitwa Bil Ahqaf, yani katika vichuguu. Hawa na wao baada ya kuangamizwa watu wa Nuhu wakabakia wema. Wale wema wakaendelea baadaye na wao wakazua mambo waliozua, mpaka na wao wakatafuta miungu wakawa nao waabudia kama vile walivyokuwa wakiabudia watu wa Nuhu alayhi salam. Na wao walikuwa na masanamu matatu wakiabudu. Sanamu moja likiitwa Samad, na la pili Samud, na la tatu lilikuwa wanaliita Haba. Haya ndiyo masanamu ambayo walikuwa wanaabudu. Na mfalme ambaye alikuwa anapambana na Nabii Hudi au kiongozi wa kabila la Adi ambaye alikuwa akiongoza huo ukafiri alikuwa anaitwa Jalijan. Kiongozi ambaye alikuwa anapambana na Nabii Hud alikuwa anaitwa Jalijan. Kama tulivyosema, Adi ni kabila au ni tumbo, lakini kafiri wenyewe jina lake alikuwa anaitwa Jalijan. Huyo ndio mfalme ambaye alikuwa zama hizo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ila Adin, na kwa kabila la Adi. Adi wale ambao kwenye Suratul Fajr Adin Irama, Adi ambao ni wa Irama. Akhahum, tuliwapelekea ndugu yao Huda akiitwa Hudi. Qala, Nabii Hudi akasema, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi muabudiwa mwingine zaidi yake Allah. Afala tattaqun, kwa nini hamumuogopi huyu? Wa ila adin, na kwa kabila la Adi, akhahum Huda, tuliwapelekea ndugu yao akiitwa Hudi. Na Hudi alipata utume akiwa na miaka 40 kama vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, ibudullaha, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi waabudiwa mwingine zaidi ya Allah. Afala tattakun, hivi kwa nini hamumuogopi huyu? Qala almalau, wakasema wale wakubwa wakubwa, alladhina kafaru min qaumihi, ambao waliomkataa Allah, waliokufuru katika watu wake Hudi, wakasema hivi, inna lanaraka, hakika sisi twakuona wewe Hudi, fi safaha, umo katika ujinga. Wa inna, na hakika sisi, lanadhunnuka, tunahakikisha, min alkadhibina, kwamba wewe ni katika waongo. Wewe unakuja kutuambia eti waongo hawafai, sijui tuabudu Allah, sijui wewe mtume. Inna lanaraka qala almalau alladhina istakbaru, qala almalau alladhina kafaru, wakasema wale almalau, waheshimiwa wakubwa wakubwa, alladhina kafaru, ambao waliokufuru, min qaumihi, katika watu wake Hudi, wakamjibu kwa kumwambia inna, hakika sisi, lanaraka fi safaha, twakuona wewe uko katika ujinga, kwenye upumbavu. Wa inna, na hakika sisi, lanadhunnuka, tunadhani, tunakudhania wewe, kwa maana tunahakikisha kwamba wewe min alkadhibina, ni katika waongo. Hichi unachokisema si cha kweli, hakuna hicho kitu, wewe ni katika waongo. Naam. Warsalna ila kabilati Adin, asema tukapeleka kwa kabila la Adi rasulan, tukawapelekea mtume, minhum, miongoni mwao, huwa Hud, ambaye ni Hudi. Qala, akasema huyo mtume Hudi, ya qaumi ibudu llaha, enyi watu wangu muabuduni Allah wahdahu, peke yake. Falaisa lakum maabudun bihaqi, hamuna nyinyi muabudiwa wa haki, ghairahu, asiyekuwa yeye. Afala tattakunahu, kwa nini hamumuogopi? Bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Litaslimu au litaslamu, ili mupate musalimike, min adhabihi, na adhabu yake. Qala alkubarau, wakasema wakubwa, wasada na waheshimiwa, min qaumihi, katika watu wake, alladhina kafaru billahi, wale waliomkataa Allah, wakadhabu rasulahu, na wakamkadhibisha mtume wake Hudi. Wakasema inna lanalamu annaka ya Hudi, hakika sisi twajua kwamba wewe Hudi, fi khiffati aqlin, una upungufu wa akili, watishin, na wazimu. Hina tad'una, yani limedhihiri hilo kwamba wewe ni chizi, una wazimu na una upungufu wa akili, pale ulipotuita sisi ila ibadati llahi wahda, eti tumuabudu Allah pekee, wanatruku ibadata lasnami, na tuache kuabudia sanamu eti. Wa inna, na hakika sisi, lanaatakidu jazimina, tunaitakidi, tunaamini tukiwa tunakata kauli kabisa, annaka min alkadhibina, kwamba hakika ni katika waongo, fima tad'ihi min annaka mursal, katika yale unayadai ya kwamba eti wewe ni mtume umetumwa, wewe muongo hujatumwa. Qala Hudi akajibu akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safaha, mimi sina upumbavu. Laisa bi safaha, hakuna uchizi kwangu, hakuna upumbavu. Walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe niliyetumwa kutoka kwa Rabbul alamina, mola wa walimwengu wote. Qala, akasema Hudi, ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safaha, mimi sina upumbavu, sina ujinga. Walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe niliyetumwa kutoka kwa mola wa walimwengu wote. Qala Hudu raddan ala qaumihi, akasema Hudi akiwajibu watu wake, ya qaum, enyi watu wangu, laisa bi khifatu akli, mimi sina upungufu wa akili, wataishi na uchizi haupo kwangu. Bal inni rasulu min rabbil alamina, bali mimi ni mjumbe atokaye kwa mola wa walimwengu wote. Min fawaidi alayati, tusome kidogo baadhi ya faida za aya tulizozisoma hapa nyuma, nyingine tulizisoma darasa iliyopita. Anasema miongoni mwa faida zinazopatikana, kwanza, al-ardhu tayyiba, ardhi nzuri. Kule nyuma tulisoma aya Allah amesema walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, kwamba mji au ardhi iliyokuwa nzuri inaotesha mimea yake vizuri kwa idhni ya Mola wake, na ile ardhi ambayo ni mbaya haioteshi illa nakida, ila kwa shida. Sasa pale inatuonyesha kwamba al-ardhu tayyiba, ile shamba nzuri iliyotaja pale, mithalu lilqulubi tayyiba, ni mifano uliyofananishwa na nyoyo njema.
Hina yanzilu alaiha alwahi, pale nyoyo hizo zinapoteremshiwa wahi, kwa maana zinapata mawaidha. Alladhi huwa marida alwahi, alladhi huwa maridatun alhayat, madatul hayatu, yani wahi ambao huwa madatul hayati, ndiyo mada, ndiyo material ambayo yanasababisha alhayata, uhai. Wakipata nyoyo hizo kitu hicho, basi kinakuwa kinaotesha vitu vizuri. Wa kama anna alghaitha, kama ambavyo mvua madatan lilhayati, ni mada ya kusababisha kupata uhai, basi fa innal quluba tayyiba, hakika nyoyo njema, hina yujiuha yajiuha alwahi, zinapojiliwa nyoyo hizo na wahi, basi takbiluhu, nyoyo hizo hukubali kupokea wahi huo, wataalamuhu, na wakaufahamu, walafu watambitu bihasbi tayyibi asliha, zikaotesha nyoyo hizo kwa mujibu wa uzuri wa ile shamba lenyewe asili yake, wa husni unsuriha, na kwa mujibu wa uzuri wa mbea yenyewe, basi inaotesha vile. Wal aksi, na kinyume chake, na maana kwa kinyume chake, ardhi mbaya itakuwa haioteshi, inaotesha kwa shida. Pili, al-anbiyau wal mursaluna, manabii na wale mitume, yashfiquna ala al-khalqi, wanakuwa wanawahurumia viumbe, a'dham, zaidi min shafaqati abaihim wa ummahatihim, kuliko wanavyohurumiwa na wababa zao na mamama zao. Manabii wanawahurumia zaidi watu wao kuliko wanavyohurumiwa watu na baba zao na mama zao. Tatu, min sunnati llahi irsali kulli rasuli, miongoni mwa utaratibu wa Allah ni kupeleka kila mtume min qaumi, kwa watu wake, wa bilisanihim, na kwa lugha yao, taalifan liqulubi alladhina, kwa ajili ya kuziunganisha nyoyo za wale ambao lam tufsidu fitratuhum, ambao hazijaharibika maumbile yao, wale wataisiran ala albashar, lakini pia wanapelekewa mtume atokanaye na wao kwa lugha yao, ili taisiran ala albashar, kuwarahisishia wale viumbe. Nne, min a'dhamu sufahai, miongoni mwa ujinga wa hali ya juu kabisa, man qabala alhaqi biradi, yule ambaye ameipokea haki kwa kuiradi, kuirejesha, huo ndo ujinga. Waliinkari, na kuikataa. Watakabbara anil inqiyadi, na akafanya kiburi akaacha kuifuata haki hiyo, au alinqiyadi, akafanya kiburi anil inqiyadi alulamaa, kuwafuata wanawavuoni, wanusaha, na wale wenye kutoa nasaha. Wanqada qalbuhu, na ukafuata moyo wake, waqalabahu, na akaigeuza haki, likulli shaitanin maridi, kumfuata kila shetani aliyekuwa amechupa mipaka. Huyo ndo ujinga wa hali ya juu. Kwa hiyo Hudi akaendelea kuwa waidhi watu wake, akasema uballighukum risalati rabbi, mimi sina uchizi, bali nimekuja uballighukum, na kufikishieni risalati rabbi, ujumbe wa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun amin, na mimi kwenu ni mwenye kutoa nasaha tena muaminifu kwenu sana. Shekhe wakawa anampiga mawe kama vile alivyokuwa akipigwa Hudi na nani, Nuhu alayhi salam. Uballighukum risalati rabbi, na kufikishieni ujumbe wa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun amin, na mimi kwenu ni mwenye kutoa nasaha na kunasihini kweli kweli, amin, tena na muaminifu sana. Akasema uballighukum, na kufikishieni ma amarani Allahu, yale aliyoniamrisha Allah, bitablighihi, kuyafikisha, ilaikum, kwenu, min tauhidihi, katika kumpwekesha Allah, wa shar'ihi, na kufuata sheria zake. Wa ana lakum nasihun, na mimi kwenu ni mwenye kutoa nasaha, fima amartu, katika yale niliyoamrisha, au umirtu, katika yale niliyoamrishwa, bitablighihi, kuyafikisha. Amin, pia ni mwaminifu. La azidu fihi, siwezi kuzidisha chochote katika niliyoamrishwa, wala anqus, wala sipunguzi kitu. Awajibtum, imi ndiyo nyinyi mnakuja kushangaa, anjaakum dhikrun, kule kukujieni ukumbusho, min rabbikum, utokanao kwa Mola wenu, ala rajulin, ambao umekuja juu ya kijana, minkum, miongoni mwa vijana wenu, liyundhirakum, ili awaonye. Ndio mnashangaa. Wadhkuru, kumbukeni nyinyi, idh jaalakum khulafaa, pale Allah alipokujalieni nyinyi, alipokuwa ni makhalifa, mliokuja kukhalifu au mliokuja kufuatilia, min ba'di qaumi Nuhin, baada ya watu wa Nuh walipoangamizwa, mmekuja kuwa nyinyi makhalifa baada ya wao. Kumbukeni hilo. Wazadakum fil khalqi basta, na akakuzidishieni katika basti, katika ukunjufu alkhalqa wa kiwiliwili, maumbile. Hawa watu walikuwa wakubwa, Allah hajawahi kuumba viumbe kama hawa. Yani walikuwa ni warefu, tunaambiwa mrefu wao ni hizi dhiraa 100, mfupi wao dhiraa 60, ndio hicho kinaitwa imoro, ana dhiraa 60. Kichwa chake ni kama hema kubwa. Hema si kama msikiti, au halifiki hema kama msikiti. Kwa hiyo kichwa tu ni kama hicho. Mkono wake akipiga kwenye jabali, jabali la vurugika. Jino lake wanasema maulamaa lina uzito wa ratili 10, jino moja. Kuna kisa kimoja kinasema kwamba walipatikana baadhi ya kikundi cha watu walijificha mvua sijui jua, waliingia kwenye pango. Wenyewe walikuta pango, wakaona pango, jua sijui mvua, wakaingia kujificha. Kumbe ni kwenye jicho la mwanadamu miongoni mwa wanadamu wa hawa watu. Ili jicho sina shimo hili. Sasa hivi tunaona halina kwa sababu, lakini pale mtu ashakufa ashaoza, si utaona kishimo hapa? Mimi na wewe akiingia nyuki mmoja basi kashajaa. Waliingia watu wafika 10 wanajificha kwenye jicho lao. Sasa imagine watu wana nguvu kiasi gani? Ndio anawaambia kumbukeni nyinyi pale jaalakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhi, Allah alipokujalia kuwa ni makhalifa, mmekuja kuja kuongoza baada ya watu wa Nuhu kuangamizwa, mmeletwa nyinyi. La kushangaza kwamba hamkumbuki wenzenu waliangamizwa kwa nini, mwafanya yale yale tena. Wazadakum fil basti khalqa, akakuzidishieni Allah ukunjufu wa maumbile. Allah akasema katika Fajr, asema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, akisimama kama jua kali basi mnapata kivuli nyote. Maana chukulia mti tu wenye dhiraa 100 shekhe, alafu jua kali upate kivuli, na kinakuwa kivuli kikubwa. Wazadakum fil basti khalqa, akakuzidishieni katika basti ukunjufu wa khalqa wa maumbile yenu. Kumbukeni hiyo neema. Fadhkuru ala Allah, kumbukeni neema za Allah hizo, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufanikiwa. Hawa watu katika watu ambao waliendelea ulimwenguni hakujatokea na hakutatokea kuliko hawa. Walikuwa na majumba marefu sana, tena wao walikuwa na mali, hakujatokea watu wowote wenye mali kuwapita hawa. Mpaka viti, vitanda vyao ni dhahabu wao. We una goya hilo eti upate dhahabu utengeneze kiti, unalo goya hilo ukalie, au ukipata unaelekea kwenda kuuza upate pembe ule. Walikuwa ni matajiri, walikuwa mji wao wameujenga vizuri sana, na ndiyo maana na ilikuwa kwao ni wazima. Maulamaa wanasimulia kwamba yafika miaka 400 hakujapatikana marehemu kwao, miaka 400 hajafa mtu. Kwa siku wanazaa watoto 1000. Kwa hiyo walikuwa ni wengi pia. Kwa hiyo ilikuwa huna la kwenda kuwatisha wakatishika wao kwamba labda wana mafua mafua, wakaa miaka 400 hakujafa mtu. Ndio maana wakapata kiburi mpaka wakafika kusema man ashaddu minna quwwa, ni nani atupita sisi kwa nguvu?
Ndio wale ambao walibakia bakia kule katika zama za Musa alayhi salam, walibakia baadhi ya watu katika kabila hili waliokwenda kuwafukuza watu wa Israeli katika nchi yao. Alipopelekwa Musa akawashajiisha watu wake waende wakapigane nao wale ili wawatoe wapate nchi yao waishi. Yasemekana Nabii Musa alayhi salamu akapeleka masaidi kwenda kufanya upelelezi kabla hawajaenda, wakakutikana tena na wanawake wa kabila la Adi. Wanarudi maporini porini huko, wakakuta vijitu vifupi, wakashangaa, wakavikamata, wakavibeba, wakachukua, wanashangaa vijitu hivi. Wale waliochukuliwa roho riziki zao wanaona mijitu kama hii ndio tujapigana na hii. Baadaye wakaviachia vikarudi kule, wakaambiwa wao, wakaambia Musa, sikiliza, inna fiha qauman jabbarina, twenda pigana kule. Bwana, kule kuna mijitu mijabari, wa inna la nadkhulaha maadamu fi, si kule hata ni madhali wale wamo, hata yakhruju, mpaka ama wakitoka tutakwenda. Fa in kharaju, wakitoka, fa inna dakhilu, si tutaingia. Musa akaenda, jamani, Allah yupo sijui na hivi. Akasikiliza Musa, idhhabu anta wa rabbuka fakatila, hebu nenda wewe na Mola, sisi tunataka kuishi pale kwenye nchi yetu, nenda wewe na huyo Mola wako kapiganeni nyie wawili. Inna hahuna kaiduna, sisi tuko tukusubirini, mkishinda tuite, njoni tutakuja, lakini si hatuingii abadan. Hawa watu walikuwa sio maskhara. Anasema lam yukhlaq mithluha fil bilad. Awajibtum, ini mnashangaa, an jaakum dhikru min rabbikum, kule kukujieni ukumbusho utokao kwa Mola wenu, ala rajuli, eti kwa sababu ukumbusho huo umepewa binadamu. Wao walitaka ukumbusho aje mtume malaika. Wewe waweza mfuata malaika? Waweza muona wewe malaika kwanza, wewe sura yake ukiiona waweza kuvumilia? Anjaakum dhikru min rabbikum, eti kwa sababu umekujieni ukumbusho kutoka kwa Mola wenu, ala rajuli, umekuja kwa kupitia kijana, min kuwatokaye na nyinyi, liyundhirakum, ili akuonyeni. Msishangae hilo. Wadhkuru idh jaalakum, nyinyi kumbukeni pale alipokujalieni, alipokufanyeni Allah khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, makhalifa baada ya watu wa Nuhu. Wazadakum fil khalqi basta, akakuzidishieni katika khalqi, maumbile yenu, basta, ukunjufu zaidi. Fadhkuru ala Allahi, kumbukeni neema za Allah, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu na kufanikiwa. Aw athara ajbukum, hivi mmechagua kushangaa kwenu. Wasti leo miwani yangu jamani sikuipata, mpata miwani hii sioni uzuri. Wastaghrabukum, na kule kuona ajabu kwenu, kuona jambo geni, yani mnashangaa. Anjaakum tadhkiru min rabbikum, kule kukujieni ukumbusho kutoka kwa Mola wenu, ala lisani rajulin min jinsikum, kupitia lugha ya kijana wa jinsia yenu. Laisa min jinsi lmalaika, si katika jinsia ya malaika au jini au ya kijini. Haya, ingeletwa jini tu ndio mjumbe kwenu, mungekaa nyie. Liyundhirakum, ili akuonyeni, ndio mnashangaa. Wahmadu rabbakum, mshukuruni Mola wenu, washkuruhu, na mumsifu. Ala an makkana lakum, kule kukupeni umakini, fil ardhi, katika ardhi hii. Wajaalakum, na akakufanyeni, takhlifuna qauma Nuhi, mnawakaimu watu wa Nuhu baada ya kuondoka. Alladhina ahlakum Allahu bikufrihim, ambao aliwaangamiza Allah kwa kufuru zao. Washkuru llaha, na mshukuruni Allah, an khassakum biadhmi lajsami, kwa kule kukufanyeni mahsusi nyinyi tu, kukupeni ukubwa wa viwiliwili, walquwa, na nguvu, wa shiddat albatshi, na ukali wa vita. Vita vyao vilikuwa vikali, hawapigani pahala wakashindwa. Wadhkuru neema Allahi alwasia, kumbukeni neema za Allah zilizokuwa kubwa sana, alaikum, juu yenu, rajaa antafuzu, kwa kutaraji ili mufanikiwe, bilmatlubi, kupata yale yanayotakiwa, watanju min marhubi, na mupate kusalimika na yale yaogopewayo. Kumbukeni hizo neema. Jawabu likawaje? Qalu, wakajibu, Ajiitana, we Hudi umetujia sisi, linaabudu Allaha wahdahu, ili eti tumwabudu Allah pekee, wa nadhara ma kana yaabudu abauna, na tuachilie mbali yale waliokuwa wakiabudia wazazi wetu. Hatukubali. We kama kuna adhabu, faatina bima taiduna, tuletee hicho unachotuahidi, sio adhabu, sio adhabu, tuletee, lakini sisi hatuachi. Yani maneno haya ni kama yale waliyosema Makuraishi kumwambia Nabii Muhammad sallam, tutakuja kuona katika sura Anfal mbele, walimwambia Allahumma in kana hadha huwa alhaqu min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina biadhabin alim. Allah we, ikiwa hichi akisemacho Muhammadi ni kweli, ni haki yatoka kwako, hukuona wa kumtuma untuma huyu, basi hatukubali, tuletee mvua, tupige mawe, hatukubali sisi kwa huyu, au tuletee adhabu yoyote kali, lakini hatuwezi kumfata huyu. Basi na hawa wanasema vile vile, faatina bima taiduna, Hudi tuletee hicho utuahidicho, si kuna adhabu kuna nini, lete. In kunta minas sadiqin, ikiwa wewe unasadikisha, unasema kweli katika usemayo yapo kweli, tuletee. Allahu akbar. Farada alaihim qala qaumuhu lahu, wakasema watu wake Hudi kumwambia Hudi, ajitana ya Hudi, umetujia we Hudi sisi, litaamurana, ili utuamrishe biibadati llahi wahda, kumwabudu Allah pekee, wanatruka ma kana yaabuduhu abauna, na tuachilie mbali yale waliokuwa kiabudia wazazi wetu. Faatina bima taiduna bihi, tuletee hicho unachotuahidi, min aladhabi, katika adhabu, in kunta sadiqan fima tad'ihi, ikiwa wewe ni mkweli katika hicho unachokilingania, kuna adhabu tuletee, lakini si hatuachi hichi. Basi kala Hudi akawambia, kadi waka alaikum, imesha kuthibitikia juu yenu. Kadi, kwa hakika, waka, imeshathibiti, alaikum, juu yenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, rijsun, adhabu. Rijsun, rijsun, rijsun si najisi katika lugha au katika nahu, katika sarfa sijui kuna milango yanasema al-ilal wal-ibdal. Sasa hili neno ni katika neno ambalo maklubu limebadilishwa kutoka neno rijzun likasemwa rijsun. Nifahamike uzuri, si kwamba ndio watu wamegeuza kwenye Qur'ani. Tufahamiane uzuri. Ni neno la Allah kalileta hivyo kuwaonyesha Waarabu kwamba lugha ya Kiarabu ndivyo inakubali vyote. Kuna maneno yana kuwa maklub. Akasema kad waka alaikum min rabbikum rijsu, badala ya kusema nini rijzu. Kwa hiyo iklabu iko kwenye nini? Iko kwenye sini badala ya ze, sawa eh? Yani kulibatu za bisin, imebadilishwa ze kwa kufanywa sini. Baada ya kusema rijzu nasema rijsu, adhabu yani sio najisi, sawa eh? Kad waka alaikum, kwa hakika imeshathibiti juu yenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, rijsum, adhabu ishathibiti, wa ghadhabun, na ghadhabu za Allah. Atujalilunani, hivi mnajadiliana na mimi, fi asmai, kwa majina tu, samaitumu, mmeyapanga wenyewe, antum nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu, ma nazzala Allahu biha, hajateremsha Allah kwa majina hayo au kwa misanamu hiyo, min sultanin, hajateremsha dalili yoyote ionyeshayo kwamba hao ni waungu wafaa kuabudiwa. Fantadhiru, basi subirini, inni ma'akum, mimi niko na nyinyi, minal muntadhirina, miongoni mwa wenye kusubiri. Tusubirini kitu kije. Kala, akasema Hudi, kad waka alaikum min rabbikum, kwa hakika imeshathibiti juu yenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, rijsun, adhabu, wa ghadhabun, na ghadhabu. Atujadilunani, hivi mnashindana na mimi, mnajadiliana na mimi, fi asmai, kwa majina tu, eti wana visanamu vyao, Samad, Samudu, Haba. Hivi ndio Samad hafai kweli? Sijui Samad ni nani? Si mmeita wenyewe tu. Fi asmai samaitumuha, Majina mmeyaita nyie wenyewe, antum nyinyi wa abaukum, na wazazi wenu. Ma nazzala Allahu biha, hajateremsha Allah kwa misanamu hiyo min sultani, dalili yoyote, hoja inayoonyesha kwamba hawa wafaa kuabudiwa. Sasa ikiwa mnaniambia nikuleteeni adhabu, mimi simletei, lakini fantadhiru, subirini, inni ma'akum, hakika na mimi niko pamoja nanyi, minal muntadhirina, miongoni mwa wenye kusubiri. Hudi badala ya hapa alikwenda kwa Mola wake akasali rakaa mbili, akamuelekea Allah akamwambia, Rabbi, unathibitisha mwenyewe kwamba kazi ulionituma nimefanya, lakini watu wangu bado wameendelea na ukaidi. Allah akamwambia, basi puuza, achilia mbali. Kama vile Nabii Nuh alayhi salam alipoambiwa basi sasa kulingania fasna ilfulka, yeye akaambiwa subiri basi, usilinganie tena, tulia kimya. Fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa alhayata dunya dhalika mablaghuhum min alilmi. Basi wakapanga njama za kutaka kumuua. Kulitokea nini? Kwanza alichokifanya cha kwanza Nabii Hud akamuomba Allah kwanza awafanye matasa wake zao. Si kila siku kunazaliwa, na ndio maana fana kiburi. Maana walimpa kiburi, wakaambia Hudi, unakuja kututishia sie, si kila siku twazaa watoto 90, watoto 4000. Nani atakuja kutupatia si adhabu? Eti kuna adhabu wakutupiga si adhabu nani? Hawajawahi kupigana wakashindwa. Watuambia tutakuja kuadhibiwa sisi na wingi wetu tulionao na maguvu tulionayo, hivi utatushinda kwa vineno vyako wewe hivyo? Basi Hudi akamwambia Allah, ya Rabbi, nakuomba kwanza wafanye mayatima, wafanye matasa wake zao. Ikawa hakuzaliwi. Wakenda kushtaki kwa mfalme wao Jalijan. Jalijani akasema hakuna aliyefanya vile, itakuwa ni Hudi huyu. Huyu atakuwa ni Hudi. Akakamatwe, aletwe, tumuue. Hudi akakimbia, akafanya ukimbizi. Hakuna mtume hakuwa mkimbizi jamani. Tushangae mimi na wewe wana harakati, lakini hujawahi kukimbia hapo hata siku moja. Hujawahi kuwa mkimbizi mwanaharakati wewe. Nabii Muhammad sallam alikimbia kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ibrahim alayhi salam alikimbia kutoka Iraq ndio kwao mpaka Palestine na Makkah al-Mukarrama. Hakuna nabii hakukimbia. Wakataka kumuua akakimbia. Akenda akajificha kwa siku kadhaa. Siku ilipofikia kuadhibiwa hawa, Allah anasema aliwaangamiza kwa upepo. Si walifanya na maguvu? Basi anasema wa amma adun fahuliku birihin sarsarin atiya. Sasa Hudi alipoomba dua ya kwamba wake zao wafanywe matasa, wakawa matasa. Akamwambia Rabbi, nyima mvua kwao. Mvua ikawa hakuna pia. Kwa muda kama wa miaka 3 hakuna mvua. Kwa hiyo ikawa sasa wanakufa njaa. Wakafa karibu ya nusu ya wao, wakafa kwa njaa tu. Na walikuwa katika tabia yao, kukitokezea ukame wanatoa wale wema wao wale wanawatoa waende katika Baitul Harami kwenda kuomba kule mvua na kila kitu. Kwa hiyo wakatoa pia watu wao kwenda Baitul Harami kwenda kuomba mvua, na wakatoa manguo mazuri sana wakatengeneza kwenda kuivisha Kaaba ili wapate waombe Allah awanyeshezee, na kawaida huwa anafanya hivyo. Basi wakaenda kule, walipokwenda wakaivalisha Kaaba nguo, wakaomba mvua, wakasikia sauti kutoka mbinguni kwamba ubaya ulioje wa wageni wa Adi waliokuja hapa, Hakuna kunyeshezewa mvua ila ni maji ya moto. Halafu Allah akapeleka upepo, upepo ule ukenda kwenye Kaaba ukavua lile guo likachanika, lile guo ambalo walilivalisha pale, Allah hataki guo lao, ukenda ukapiga kwenye lile guo, guo chanika, vuka, Kaaba ikawa kama ilivyo. Halafu Allah akaweka viungo vitatu, chekundu, cheusi na buluu kama sikosei. Wakaambiwa chagueni, wasikia sauti kuna chagueni kimoja katika hichi, mwataka kipi? Mkubwa wao Jalijan akachagua kiti cheusi, maana ndo kinaelekea kina maji. Basi hali ilikuwaje? Allah sema amma adun fahulikum birihin sarsarin atiya, tuliwaangamiza kwa kimbunga sarsari chenye moto, atia, kijeuri kabisa. Kuna mama mmoja yasemekana aliona kwenye kile kiwingu, akaona malaika mbele wanaongoza upepo na kuna moto unakuja. Maana Allah alimwambia malaika wa upepo, alimwambia nataka ufungulie upepo kwa spidi yote utoke chini ya ardhi. Kwa hiyo akaufungulia kweli kweli. Kilichotokea ikawa ni kuchukuliwa na upepo. Tena maajabu basi yaliyotokea, mitume wote Allah ambao aliangamiza watu wao, basi aliwaambia manabii wake, hameni, muache waovu, kasoro Nabii Nuhu alayhi salam, kwa sababu yeye kulikuwa hakuna pahala pa kukimbilia, kwa sababu mafuriko ilikuwa ni dunia nzima. Kwa hiyo hakuna sehemu kwamba basi hama hapo uende, kama alivyoambiwa Luti, hama uende sehemu nyingine, kwa sababu mafuriko ni dunia nzima. Yeye ndio akaambiwa chonga jahazi, kwa maana maji yakiingia yeye awe ndani ya jahazi. Lakini mitume wengine wote ilikuwa kila wanapata kwamba watu wao, mtume anaambiwa wewe ondoka, ila Hudi na watu wake hakuondoka. Na maajabu yalivyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, upepo unakuja, muumini wa Adi kakaa hapa hapa, kuna kafiri, basi upepo kwa muumini unavuma ule upepo wa kupata hewa nzuri anavouona yeye, lakini kwa kafiri iliyoko pembeni yake kimbunga kinamchukua kinampandisha juu, piga na chini. Kwa hiyo wale waja wema waliomwamini Hudi wale hawakuondoka. Upepo unavuma ndani ya nchi yao, lakini muumini kwake upepo anauona kwake unamvumia upepo wa kawaida wa raha wa kujisikia hewa njema. Kafiri ni kipepo cha kimbunga kikubwa sana. Yule mama alipoona ule moto wa kimbunga alizimia kabla haujavuma kabisa. Allah sema sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin khusuma, aliwapelekea michana sab'a layali, misiku saba, wa thamaniyata ayami, na michana minane, khusuma, mfululizo. Fatara alqauma fiha sar'a, sema utawaona watu walivyopinduka, kaannahum ajazu nakhlin khawiya, utazania michuna ya mitende ilivyokuwa iko wazi, maana mijitu mikubwa imelaliana tu. Basi yakafa yote. Allah akambakisha yule mkubwa wao Jalijan, makusudi mpaka mwisho aone jinsi ya watu wake wanavyoangamia. Maana wakijisifu kwamba sisi atatupiga sisi, kuna mtu atatushinda sisi. Wakajificha kwenye majumba yao, majumba yani wakaporomokewa na majumba yao. Tena Allah aliwapa adhabu wakati wameshalala, lakini roho zao hakuzitoa, aliziacha kwenye viwiliwili kwa muda wa siku 40 inasemekana. Jitu lishapigwa na upepo, lishaanguka, kichwa kishatoka kule, lakini bado roho Allah kaziacha viwiliwilini kwa siku 40 ili waonje ile adhabu. Inasimuliwa ya kwamba waumini walikuwa wakipita kwenye mijumba ile, wanasikia mijitu inavyonung'unika na kuugua chini ya maporomoko. Mijumba yao, mtu kaelemewa na mijumba jumba lake, wanapita waumini wanasikia jitu linavyougua, utafikiri sio lile lilokuwa linajikaza, wewe atatupiga nani sie? Linasikitika, lishaangukiwa, liko maji. Kwa muda siku 40 hajazitoa roho zao, kaziacha pale pale Ili waone adhabu. Maana ukishakufa si basi tena utaona ya ahera huko. Kataka waione leo pale kwanza. Baada ya hapo Allah akapeleka ndege wakubwa weusi, kwa huku kwetu twaita taitai, lakini yao taitai wa huko ambao wana kawaida ya kubeba mizoga Maana nchi nzima shekhe ilikuwa haifai, ingenuka vibaya sana kwa mizoga kama hiyo, au waumini wasingeweza kukaa kwenye hiyo nchi. Ndege wale wakawa wanapita wanabeba mizoga tupa baharini, bahari kuu, sijui ndio ipi, mimi sijui, mwaijua nyie mliokwenda shule, mimi nilikimbia. Kiarabu inaitwa Baharul Muhit, sijui nyie mwaita, sijui ndio ni Atlantic au sio? Ocean eh? Ndio. Na Mediterranean sijui. Ndio hiyo hiyo mshajua, mimi sije nikakufuru huko. Kwa hiyo ikawa wale ndege wanaokota mizoga, beba peleka baharini. Ile ardhi ikawa safi, alafu akaleta na mvua ikasafika ile ardhi, watu wakaendelea, maisha yakaendelea kwa waumini. Kuna riwaya imepokelewa kwamba kuna kijana mmoja alikuja Iraki katika zama za Saidina Ali karramallahu wajha. Alipokuja Iraki, Saidina Ali akamuuliza yule kijana, unatokea wapi wewe? Akamwambia, mimi natokea Hadhramaut. Akamuuliza, Hadhramaut uliwahi kuona kaburi lolote la mja mwema nabii wa Allah Hudi, au uliwahi kumsikia mtu akisimlia? Maana kazikwa huko, yuko huko Hadhramaut eh? Ambao ni Yaman hiyo jamani eh? Yaman ina miji miwili mikubwa, Hadhramaut na Sanaa, si ndio? Hadhramaut na Sanaa. Sasa hii Hadhramaut, yule kijana akasema, naam, nilipata habari, mimi sijaona, lakini kuna mtu alinihadithia. Alikuhadithiaje? Akasema kwamba siku moja walikwenda huyo jamaa katika mlima wa Adi, kuna kilima cha Adi kinaitwa huko Hadhramaut. Sema alipokwenda akapanda juu, akaona mapango magoba, sema akaingia mle, na kuna njia kidogo za shida shida, sema akapita pita, kufika ndani akakuta kuna ghoba pana sana, kuna kitanda cha dhahabu, halafu kuna maiti imelala kwenye kile kitanda na sanda yake, ile sanda kidogo imechakaa chakaa, kugusa hivyo sema mwili uko mbichi, haujaharibika, ana ndevu nyingi sana. Nyie nyoeni tu ndevu zenu ili muwe vijana eh? Ana ndevu nyingi sana. Anasema kuangalia chini ya kichwa chake kuna ubao umeandikwa, hadha nabiyullahi Hud, huyu ni nabii wa Allah Hudi. Allah kamuhifadhi kwenye hilo pango. Qala kad waqa alaykum min rabbikum rijsun min ghadab. Atujadilunani, hivi mnashindana na mimi, mwajadiliana na mimi fi asma'i, kwa majina tu, samaitumuha antum, mliowaita nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu, ma nazzala Allahu biha min sultan, hajateremsha Allah kwa masanamu hayo dalili na hoja yoyote ya kuabudiwa. Fantadhiru, basi subirini, inni ma'akum minal muntadhirina, na mimi niko na nyinyi ni wenye kusubiri. Faradda alaihim Hudu qaila, akawajibu Hudi juu yao akisema hivi, lakad istaujabtum adhabullahi wa ghadabi, mmeshajiwajibishia adhabu ya Allah na ghadhabu zake. Fahuwa waqi'un bikum, hicho kitu tayari ni chenye kutokea kwenu. La mahala, hakuna huku wala huku. Atujadilunani, hivi mnajadili na mimi, fi asnamin sammaitumuha antum, kwa masanamu tu ambayo mmeyaita nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu, aliha, mmeyaita kuwa ni waungu wala si waungu, walaisa laha hakika, wala hauna uhakika kwamba kuna uungu kwao. Fama nazzala Allahu hujja, kwa sababu hajateremsha Allah hoja yoyote, tahtajuna biha, ambayo mnaitumia hoja hiyo, ala ma tad'una laha, kwa yale mnayoyalingania kwenye waungu hao, min aluluhia, kwamba eti wanafaa kuabudiwa. Kwa fantadhiru ma talabtum, subirini hicho mlichokitaka hicho. Mmesema nikuleteni nichokuahidi, subirini mlichokitaka.
Tajiluhu lakum, mlichotaka kiharakishwe kwenu, min aladhabi, katika adhabu. Wa ana ma'akum min almuntadhirina, na mimi niko na nyinyi ni mwenye kusubiri. Fahuwa waqi'un, hicho kitu kitatokea. Basi faanjainahu, Allah anasema tukamuokoa Hudi. Faanjainahu, tukamuokoa Hudi, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na Hudi, kwa maana waliomwamini Hudi, birahmatin minna, kwa rehema zetu. Wakatana, na tukakatilia mbali, dabira, mizizi, alladhina kadhabu biayatina, ya wale waliokadhibisha aya zetu. Wama kanu mu'minina, na hawakuwa wenye kuamini. Faanjainahu, tukamuokoa Hudi, walladhina maahu, na wale waliokuwa pamoja na Hudi katika imani, birahmatin minna, kwa rehema zetu. Wakatana dabira, na tukakata mizizi, alladhina, ya wale ambao kadhabu biayatina, waliokadhibisha aya zetu. Wama kanu mu'minina, na hawakuwa wenye kuamini. Tukakata mizingi yao. Naam, fasallamna Huda alayhi salam, tukamsalimisha Hudi, waman kana mahu min almu'minina, na miongoni mwa waliokuwa pamoja naye katika waumini, birahmati minna, kwa rehema zetu. Wastasalna, na tukawakatilia mbali, bilhilaki, kwa kuwaangamiza, alladhina kadhabu, wale waliokadhibisha, biayatina, aya zetu. Wama kanu mu'minina, na hawakuwa waumini, bal kanu mukadhibina, bali walikuwa ni wakadhibishaji. Fastahaku aladhaba, kwa hiyo wakastahiki kuadhibiwa.